Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naamini kwamba hakuna asiyeelewa hivi sasa kwamba kinachoendelea duniani katika ulimwengu wa Kiislamu ni kuwepo kwa mifarakano mingi sana, na kila siku yanaibuka makundi na kutoa misimamo inayotofautiana na wenzao waliowatangulia. Jambo hili limeshakuwa kero sasa katika jamii ya Kiislamu, kwamba mara unasikia kundi hili limeibuka, mara kundi lile, mara kundi hili linajiita hivi lina mtazamo huu, kundi lile limejibadilisha linajiita vingine na mtazamo ule. Hata waumini wamekuwa wakiumbishwa kwa maelezo tofauti kabisa katika masuala ya kufahamu Uislamu wao, na wakati mwingine wamekuwa wakipandikizwa chuki baina yao. Jambo hili si zuri hata kidogo kwa faida ya Uislamu na hata kwa faida ya ulimwengu pia. Wanadamu kila wakikaa katika maelewano na kuvumiliana ndio jambo linalokuwa bora zaidi kwa ulimwengu, na Waislamu hali kadhalika wakiwa wako pamoja kila wakati wanaelewana na kuvumiliana katika tofauti zao ndio jambo linalokuwa na afya zaidi katika maendeleo ya dini yao katika dunia hii na katika akhira. Napenda kuchukua dakika hizi chache sana kutoa nasaha kwamba mifarakano ndani ya Uislamu haina faida, na kila mtu ambaye anapenda mifarakano aache mara moja tabia hii ya kupenda mifarakano katika Uislamu. Bado tunatakiwa tujenge Uislamu kwa nguvu moja na kwa pamoja, na pale ambapo zinatokea tofauti za kitaalamu na za kielimu, waachiwe wanazuoni wazishughulikie, na mtu mwenye elimu amfate mwenye elimu mwenziwe, wazungumze tofauti hizo na watafute suluhisho likiwezekana, na likikosekana basi wajenge utaratibu wa kuvumiliana, kila mmoja afate kile ambacho anakiona yeye kinafaa. Ama huu mtindo uliojitokeza sasa wa kwamba akitoka mmoja kusema, wa pili naye anatoka kwenye habari kumjibu, inaitwa radi, sijui radi umwesa, yamekuwa mambo mengi sana aina hii. Mimi kwa kweli haya siyapendelei, na natoa nasaha kwa wenzangu sana sana, tuachane na tabia kama hizi. Tunachosema ni kwamba Mwenyezi Mungu atatuhoji kwa ajili ya Uislamu, na ukirudi kwenye Qur'ani, Nabii Ibrahim ametajwa, huwa samakumul muslimina min qablu. Yeye Nabii Ibrahim ndio aliotuita Uislamu tangu hapo mwanzo. Alijua kuwa sisi tukiitwa jina jingine lote hatutakuwa na faida, tuitwe Uislamu tu. Kwa hivyo tujitape katika jina moja tu la Uislamu, tusijitape katika jina la madhehebu wala jina la rai wala jina la kikundi. Tujitape, tujisifu, tujifaharishe kuwa ni Waislamu. Tukikaa kwenye Uislamu sisi tutakuwa wamoja. Na kama alivyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zitakapotokea tofauti tufanyeje? Akasema mshikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukishikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ufahamu wa pamoja na katika yale ambayo tunaridhiana, tutafika. Na ninachosema ni kwamba si lazima kukubaliana katika kila jambo. Yale tunayoweza kukubaliana tukubaliane, lakini yale ambayo tunatofautiana tuvumiliane, tufahamu kwamba mwenzangu kafahamu hivi anafuata, na mimi nafahamu vile, nafuata vile nilivyofahamu mimi. Kwa kuvumiliana na kuheshimiana tutafika. Ama kukubaliana juu ya kila jambo kwa kila pointi, hili ni jambo haliwezekani kwa binadamu wote, kama ilivyokuwa.